Inasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Haya.
Mimi swali langu nataka kujua mtu akitoka kushiriki, yani kupokea mwili wa Kristo, anasali sala gani?
Tuseme kwamba kweli wakati wa kukomunika Ekaristi Takatifu ni wakati wa pekee sana, kwa sababu tunasema kwamba, mkumbuke, tunasema kwamba katika kila adhimisho la misa takatifu mwamini anashiriki mambo matatu ya pekee.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza tunasema anakutana na Yesu katika neno lake, neno linalosomwa na neno ambalo linalofafanuliwa na mtu ambaye amejiandaa vizuri kwa ajili ya ufafanuzi.
Mhm.
Lakini zawadi ya pili anayoipata kila mwamini basi ni ile kukutana, kumpokea Yesu wa Ekaristi katika yale maumbo ya mkate na divai, sisi tunampokea Yesu. Na zawadi ya tatu, mwamini anakutana na waamini wenzake ambao anashiriki nao imani moja. Hizo zawadi tatu tunazikosa kila tunapokosa adhimisho la misa takatifu.
Mhm.
Sasa kuhusu Ekaristi, kwa kweli tukishampokea Yesu Ekaristi unaye moyoni mwako, kwenye maelekezo ya kanisa ni kwamba hata tungetumia huo muda kwa ajili ya utulivu, tafakari.
Mhm.
Hata nyimbo zisiimbwe, tuweze kutafakari vizuri zaidi. Lakini basi kuna desturi hiyo kwenye kanisa kusema kwamba kuna maneno mengine ambayo yalitumika na watakatifu wa kale ambayo yaliwasaidia wao kuboresha ile fursa ya wao baada ya kumpokea Yesu Ekaristi. Basi maneno hayo pia katika desturi ya kanisa yanatumika, yakiwemo ile sala ya Roho ya Kristo initakase, sawa, mtakumbuka sala ya Mtakatifu Inyasi.
Mhm. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Mhm.
Lakini pia kunaweza hata kuwa na maneno mengine ambayo mtu anaweza kujisalia kimya kimya bila hata kuhusisha watu wengine. Kwa mfano katika maeneo ambayo wamisionari wa damu azizi wamefanya utume, wanaweza kusali hata sala inayoita damu ya Kristo ambayo iliyo chemchemi ya ukombozi wetu. Tunasema Baba wa milele, ile sala inaweza kutumika. Kuna mwingine kimya kimya anarudia tu yale maneno ambayo alisema Mtakatifu Toma alipo Toma mtume.
Mhm.
Mtakumbuka ile tukio la yeye anaposita kukubali kwamba Yesu mfufuka ametokea, basi siku atakapojaliwa kukutana na Yesu mfufuka anasema yale maneno ya Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kimya kimya, yale maneno ni mazuri kweli. Hata unapoingia kanisani mbele ya tabernakulo, unapopiga magoti, kimya kimya ukiri, useme Bwana wangu na Mungu wangu.
Mhm. Na Mungu wangu. Hayo maneno huwa nayapenda sana.
Haya. Nimeondoka na kitu leo na mimi.
Aha, kumbe ulikuwa hujui.
Kwa sijui.
Basi kumbe ningekushirikisha siku nyingi.
Bwana wangu na Mungu wangu, asante.
Na Mungu wangu.